Katika kipindi cha miaka 4 tumeweza kulipa hospitali kiasi cha shilingi trilioni 1.283. Kiasi hiki kimerudishwa kwenye vituo kwa ajili ya kuwezesha vituo hivi sasa kuweza kuendelea kutoa huduma kwa maana ya kununua dawa, kulipa mishahara pamoja na vitu vingine. Lakini kwa ujumla wake ni mchango wetu sisi katika sekta ya afya kwa maana ya ugharamiaji wa huduma za afya. Na kwa mwaka 18/19 pekee tumeweza kulipa shilingi bilioni 444.1 ikilinganishwa na bilioni 157 ambazo tulikuwa tukilipa kipindi cha mwaka 2014/15. Kwa hiyo kwa kufanya hivi, ina maana tumeviwezesha vituo hivi kuendelea kufanya kazi. Mfano leo hii tungekuwa kama mfuko tumeshindwa kulipa kiasi hiki, tuko kwenye madeni, ina maana ni vituo vingi vingekuwa vimedorora na kushindwa kutoa huduma kwa wanachama na jamii kwa ujumla wake. Kwa hiyo katika hili tunajivunia, tumewezesha na tumeweza kuimarisha sekta ya afya katika upande wa utoaji wa huduma kupitia fedha ambazo tumezitoa kama mchango wetu kwenye sekta ya afya. Lakini pia katika kipindi hiki tumezidi kuongeza uwezo au nafasi kwa wananchi kuweza kupata huduma katika vituo vilivyo karibu yao. Na hapa nazungumzia idadi ya vituo ambavyo tumeweza kuingia navyo mkataba, ambavyo sasa mwanachama mfuko wa taifa wa bima ya afya ana uwezo wa kwenda kupata matibabu. Tuna jumla ya vituo 7606 nchi nzima ambavyo tumeingia navyo mikataba. Na vituo hivi ni vile vya serikali, vinavyomilikiwa na serikali, vinavyomilikiwa na watu binafsi na vile vinavyomilikiwa na mashirika na taasisi za kidini. Kwa katika kipindi cha miaka hii minne ya uongozi wa serikali ya awamu ya tano tumejumuisha vituo zaidi ya 1500 ikilinganishwa na idadi ya vituo ambavyo tumekuwa navyo hapo nyuma. Na niseme tu kama mfuko tutaendelea kujumuisha vituo vingi zaidi, sababu tunaamini kwamba serikali inaendelea kujenga vituo karibu na wananchi walipo, na sisi sababu tuna mpango wa kwenda kwa wananchi wengi zaidi, kwa kila kituo ambacho kitajengwa kitakachokidhi vigezo, maadamu serikali imekichukua kama kituo, basi na sisi kama mfuko tutashiriki katika kuingia nacho mikataba ili nacho kianze kutoa huduma kwa wanachama wetu na wanachama wakapata manufaa kupitia huduma hizo. Kusogeza huduma za kibingwa maeneo ambayo yana uhaba au yana upungufu wa huduma hizo. Tunatambua serikali imewekeza kwa kiasi kikubwa katika hospitali zetu kubwa kwa maana ya ngazi ya taifa, ngazi ya kanda pamoja na mikoa. Lakini bado kuna maeneo ambayo yana upungufu wa wataalamu au madaktari bingwa. Na sisi kama mfuko ambacho tumekuwa tukifanya sasa ni kwa kushirikiana na hizo hospitali kubwa za kitaifa kuweza kwenda kwenye maeneo hayo na kuweka kambi pale kwa wiki moja hadi mbili. Kikubwa kuwaona Watanzania wote, kubaini matatizo yao, na wale wanaoweza basi wanatibiwa hapo hapo, ambao haitawezekana basi wanapewa rufaa kwenda ngazi za juu. Kwa hiyo katika kipindi hiki cha uongozi wa serikali ya awamu ya tano tumeweza kutembelea mikoa ifuatayo kupitia utaratibu huo. Tumekwenda mkoa wa Kigoma, mkoa wa Lindi, Kagera, Mara, Geita, Manyara, Pwani, Rukwa, Katavi, Njombe pamoja na Ruvuma. Kwa hiyo utaona hii mikoa tayari kwa kiasi kikubwa ina upungufu wa madaktari bingwa. Mfano leo tukizungumzia ubingwa unaotolewa hospitali ya taifa ya Muhimbili, sio rahisi kuukuta katika mkoa wa Rukwa au Katavi. Kwa hiyo tulikwenda katika mikoa hiyo tukakaa na serikali za mikoa kubaini nini wanachohitaji wananchi wao, na sisi kama mfuko tulichokifanya sasa ni kugharamia. Kwa sisi kwetu hii ni ile wenzetu wanaita corporate social responsibility. Kwetu sisi tunaitoa moja kwa moja kwa mwananchi kuweza kupata zile huduma za kibingwa ambazo katika utaratibu wa kawaida asingeweza kuzipata au angetumia umbali mrefu sana kwenda kuzipata. Sasa anazipata pale alipo na anaweza kushiriki katika kuendelea kujenga uchumi wa nchi. Eneo jingine ambalo tumeshiriki pia kama mfuko ni katika kushughulikia makundi yale ambayo tunasema makundi ambayo yako nyuma kidogo katika jamii. Na hapa nazungumzia kina mama wajawazito wanaotoka kwenye familia maskini. Serikali kwa kushirikiana na serikali ya Ujerumani mwaka 2012 ilianzisha mradi wa kushughulikia kina mama wajawazito kutoka katika familia maskini. Na walianza na mikoa ya Mbeya na Tanga, baadaye ikaongezeka Lindi na Mtwara pamoja na Songwe.
Sasa namna bora ya kuwahudumia hawa ilionekana kwamba wapewe bima za afya, na moja kwa moja Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya ukapewa jukumu hilo kuanza kusimamia huo mradi. Kwa hiyo ulianza tangu 2012, lakini kwa kiasi kikubwa umepata mwitikio mkubwa sana katika utekelezaji kipindi cha mwaka 2015 mpaka kipindi cha 2019. Kwa hiyo katika kipindi chote cha utekelezaji wa mradi kina mama 1,044,000 wameweza kunufaika. Na hapa tunazungumzia kwamba mama huyu kutoka katika familia au kaya maskini, pindi akijulikana kwamba ni mjamzito, hapo hapo anapewa kadi ya bima ya afya, anapata matibabu yake yote mpaka kujifungua na mtoto wake mpaka kipindi cha miezi 6 baada ya kujifungua. Kwa hilo limefanyika katika mikoa niliyoitaja, na idadi kubwa ya kina mama ambao nimeshaitaja imenufaika kupitia mradi huu. Sasa manufaa makubwa tuliyoona katika hiyo mikoa ambayo tumetekeleza mradi huu ni kupungua kwa vifo vitokanavyo na uzazi. Ukiangalia kabla ya huu mradi vifo vitokanavyo na uzazi vilikuwa ni vingi sana, vilikuwa vikubwa, lakini baada ya hapo vimepungua kwa kiasi kikubwa. Lakini akina mama pia wameweza kujifungulia katika vituo vya kutolea huduma za afya, tofauti na mwanzoni walikuwa wakienda maeneo mengineyo ambayo pia yalikuwa yanapelekea sasa kuongezeka kwa vifo vya uzazi. Na labda niseme zaidi kwenye eneo la vifurushi, tumezungumza sana wiki mbili na tunaendelea kutoa elimu, na forum hii pia ni nzuri kutoa elimu. Utaratibu ni wa hiari tuliobuni. Kwa hiyo bado kama nchi tunasema watu wanaingia kwenye bima kwa hiari, ingawaje huko mbeleni kama nchi tunaangalia pia kama wenzetu waliofanikiwa wengi kuingia kwenye taratibu za bima wamefanyaje. Wengi wametumia utaratibu ambao ni wa lazima. Lakini sisi bado tunaangalia hiari na tunaamini kwamba kupitia elimu watu wengi wataweza kujiunga. Kwa hiyo tumebuni huo utaratibu na tumeanzia vifurushi vikubwa vya aina tatu, tumeita Najali, Wekeza na Timiza, ambavyo tumeangalia vitu vikubwa vitatu: mtu aweze kuingia yeye kufuatana na ukubwa wa familia yake, kufuatana na kipato, kufuatana na umri wake. Kwa hiyo tumezindua tarehe 28 kama nilivyosema, na ndani ya wiki mbili tayari tumeshapata wanachama zaidi ya 1848 ambao tayari wamejiandikisha na wako tayari kuanza kupata matibabu pindi watakapougua. Kwa hiyo kama mfuko tutaendelea kubuni mikakati mbalimbali ambayo itawezesha wananchi wengi zaidi kuweza kuingia katika mfuko wa taifa wa bima ya afya. Katika kipindi cha miaka 4 ya uongozi wa serikali ya awamu ya 5, tumeweza kutoa takriban shilingi bilioni 13.7 ikiwa ni mikopo nafuu kwa hospitali. Na hapa nizungumzie tu tulichokifanya. Mfano tukizungumzia hospitali ya taifa ya Muhimbili, tumeweza kutoa mkopo ambao waliweza kununua CT scan pale, wameweza kufanya ukarabati wa theaters makubwa tunayoona leo pale Muhimbili. Hata zile theater wanaweza kufanya upasuaji na uhamishaji wa upandikizaji wa figo ni ushiriki wa mfuko wa taifa wa bima ya afya, sababu ilifika mahali hizi hospitali kwenda kukopa kwenye mabenki au taasisi nyingine za kifedha ilionekana kwamba inaweza kuwa na changamoto zake, lakini sababu sisi tayari tuna mahusiano na tungependa wanachama wetu na wananchi kwa ujumla wapate huduma zilizo nzuri, basi tuweze kutoa mikopo hiyo. Kwa hiyo tunatoa mikopo nafuu ambayo tumetoa kwa hospitali ya taifa ya Muhimbili, hospitali ya kanda ya Bugando, hospitali ya taasisi ya saratani ya Ocean Road, hospitali ya kanda ya KCMC, hospitali ya kanda ya Mbeya, lakini pamoja na hospitali ya Moi. Na bado tunaendelea kutoa sababu tunaamini kwa kuimarisha miundombinu katika hospitali hizi, wanachama wetu pamoja na wananchi kwa ujumla watanufaika pia kupata huduma zilizo bora. Lakini pia katika kipindi hiki tumeendelea kushiriki katika ujenzi wa hospitali ya kanda, hospitali ya Benjamin Mkapa. Hospitali hii imejengwa kwa awamu mbili, awamu ya kwanza na awamu ya pili. Katika kipindi cha serikali ya awamu ya tano, kama mfuko tumeshiriki katika awamu ya pili. Hospitali ile wengi tunaifahamu kwa 100% imejengwa na vifaa vyote vimenunuliwa na mfuko wa taifa wa bima ya afya. Kwa katika kipindi hiki cha miaka 4 tumeweza kutoa shilingi bilioni 32.1 kwa ajili ya ujenzi wa awamu ya pili ya mradi huo, lakini pia bilioni 43.12 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa na vifaa tiba vilivyopo katika hospitali hiyo. Kwa hiyo hayo ni maeneo ambayo tumeweza kufanya, tumeweza kushirikiana na hizo hospitali na taasisi Katika kuimarisha miundombinu ya utoaji wa huduma za afya, na tunasema tu kama Mfuko wa Taifa wa Bima Afya tutaendelea kuwekeza katika eneo hilo, sababu tunaamini sisi kama wadau wakubwa katika sekta ya afya tunalo jukumu kubwa la kuweza kuwekeza na kuweza kuboresha utoaji wa huduma za afya katika maeneo hayo.